Najua kaja kupokelewa yeye.
Tunashuhudia wachezaji wa Simba Sports Club watakapotoka sasa rasmi katika lango kuu kuelekea. Hivi punde tutashuhudia namna wachezaji wa Simba Sports Club watakavyotoka katika lango kuu. Tutashuhudia hivi punde, hivi punde tutashuhudia hivi punde.
Kaenda kutafuta tofali nje kuweka hapa
Kama unavyojua katika uwanja wa ndege kuna taratibu mbalimbali. Wengine tayari wameshashuka katika ndege na kuelekea Durban, wengine wametoka maeneo ya South Africa. Tayari wamefika, lakini kama unavyojua usafiri wa ndege kuna baadhi ya taratibu nyingi sana ambazo mara nyingi zinakuwa zikifanyika. Kwa sababu huwezi kutoka tu moja kwa moja, kuna baadhi ya taratibu mbalimbali ambazo lazima zipitiwe na watu wa immigration. Kama unavyofahamu, Simba Sports Club na wachezaji ambao ni Watanzania na wale ambao sio Watanzania, hivyo basi hawezi wakatoka moja kwa moja, lazima waweze kukaguliwa, wapite katika ofisi za immigration. Tunatambua kwamba Simba Sports Club ina baadhi ya wachezaji ambao sio Watanzania, hivyo basi hawawezi wakashuka na wakaondoka moja kwa moja, ni lazima wapite katika ofisi ndogo za immigration. Hivyo lazima wapite wakaguliwe pasipoti zao. Kuna taratibu ndogo ndogo ambazo lazima zifanyike katika uwanja wa ndege ndipo waweze kutoka. Lakini hayo ni mayowe au nderemo za mashabiki wa Simba Sports Club wakilalama, kwa maana kwamba wamekaa muda mrefu sana, wengine wamefika tangia toka mida ya saa 11. Kama unajua, kwa mtoto ambaye aliweza kupigwa katika ukurasa wa Simba Sports Club walitoa taarifa kwa maana kwamba timu yao ingewasili maeneo haya mida ya saa 11:30, lakini kama unavyoona mpaka saa hizi bado hajatoka katika lango kuu hili, na ndio maana pia mashabiki wanajaribu kupiga kelele kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba wanaohitaji timu yao iweze kutoka. Lakini narudia tena, nasisitiza tena kwamba uwanja wa ndege unakuwa na taratibu nyingi sana, lakini mbali na kuwa na taratibu nyingi sana, hapa lazima pawe na ofisi ndogo ya migration, ambao hapo tunazungumzia mambo ya uhamiaji. Tunatambua Simba Sports Club na wachezaji wakubwa wengi, hususan wengine sio Watanzania. Hivyo basi hata kama wameshuka ndani ya uwanja wa ndege, kuna taratibu ndogo ndogo ambazo lazima zipitiwe. Lazima watu wa migration wakague baadhi ya passport, ni kwa sababu tu ya usalama wa kinchi, na hiyo